Inasemaje 1 Samuel chapter 5 verse 1 to 4?
Baada ya Wafilisti kuileta sanduku la Mungu, waliibeba kutoka mji wa Ebenezeri hadi mji wao wa Ashdodi.
Aha. Aha. Ngoja niwaelezee ndio nimalizie vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wafilisti walikuwa wanapambana, wanapigana na Waisraeli. Siku moja wakakuja kurealize ya kwamba hawa Waisraeli hawa wanatushinda kwa sababu ya madhabahu. Wanatushinda kwa sababu ya agano. So ndugu ya agano wako nayo. Kwa hivyo kile tutafanya, tutaiba hiyo saduku, tukae nayo. Tukuje tuilete kwetu. Tuiweke hapa kando na tuweke madhabahu yetu hapa. Tuweke madhabahu yao hapa na madhabahu yetu hapa. Na tuende nyumbani, madhabahu ipigane yenyewe. Madhabahu huwa inapigana. Kuna wakati mama huwa tunanyamaza, madhabahu inaongea.
Amen.
Am I talking to somebody?
Hallelujah. Yes.
Kuna vita tunasikianga inakuja, tunanyamaza, tunakimbia kwa madhabahu, tunangusa na dhabihu na tunanyamaza na hatujitetei.
Amen. Hallelujah.
Hatujitetei na hatuinui sauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Wafilisti wakafanya uchunguzi, wakaanza kuona ya kwamba hawa Waisraeli hawa kuna kitu hapo kiko nyuma yao, wanakiita sanduku ya agano. Sanduku ya agano ilikuwa ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wakasema hiyo kitu ndio tutaenda tuibe, tuchukue, alafu tuilete kwetu, tuikaribishie na madhabahu yetu, tuone ni gani iko na nguvu bila watu, madhabahu peke yake.
Amen.
Soma sasa tusikie.
Baada ya Wafilisti kuleta sanduku la Mungu, walibeba kutoka mji wa Ebenezeri hadi mji wao wa Ashdodi.
Aha. Aha. Endelea.
Kisha wakalipeleka sanduku la Mungu kwenye hekalu la mungu wao Dagoni
Aha. Wakapeleka madhabahu ya Waisraeli kwa mungu wao Dagoni, kwa madhabahu ya mungu wao Dagoni,
na kuliweka karibu naye.
na wakaziweka zikiwa mbili. Altar versus what?
Altar.
Altar versus what?
Altar.
Wakaziweka zikiwa mbili. Sasa Waisraeli hawako na Wafilisti hawako, ni madhabahu ipambane yenyewe. Madhabahu zina uwezo wa kupambana.
Amen.
Sitaki Ukristo wako uwe unaona vitu vya kawaida, nataka uone beyond that.
Amen.
Nataka uone beyond kile unaweza kuona na macho, uone roho iliyo katika madhabahu. Maandiko inasema wakachukua sanduku la agano na wakaipeleka kwa mungu wao Dagoni, kwa madhabahu ya miungu yao.
Hallelujah. Kesho yake asubuhi watu wa mji wa Ashdodi walipoamka waliona sanamu ya Dagoni.
Aha. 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 Ngoja, ngoja kidogo nikusaidie. Wakati walichukua sanduku ya agano wakapeleka kwa mungu wao Dagoni, am I allowed to do some demonstration here?
Yeah.
To assume, na si ukweli lakini ni example, si ndio? To assume huyu ni Muisraeli. Amen.
Amen.
Na to assume, nani anataka kuplay nafasi ya mchawi hapa? Ni example, si ukweli, ni example. Sawa, wacha usikaa hapo. Amen.
Amen.
Huyu sasa, huyu ninataka kukuonyesha vile walifanya, vile wanafanyanga hata saa hii. Si huyu ni Muisraeli, si ndio?
Yes.
Hii ni nguo yake, tuseme hii ni nguo yake ama pesa yake, waachilia. Hii ni pesa yake. Wanachukua wanapeleka kwa miungu yao. Amen. Kwenda kuangalia Mungu wako ako na nguvu, una madhabahu kiasi gani.
Amen.
Walichukua sanduku ya agano wakapeleka kwa miungu ya Dagoni. Amen.
Amen.
Wanachukua nguo yako wanaleta kwa mungu wa Dagoni. Huyo ndio mganga wao. Ndio waangalie kama hii kitu iko na nguvu. Kitu yoyote yako, hata kama ni kiatu, wakichukua walete hapa, madhabahu yako ndio imeletwe hapa. Wakati unasikianga wakisema ya kwamba tulichukua nguo yake, tulichukua nywele yake, tulichukua kiatu yake, walichukua sanduku yako ya agano, walichukua madhabahu yako, wakaleta kwa miungu yao wapimanishe. Wakipimanisha waone ya kwamba hauna uwezo kwa madhabahu, wanakukamata. Yeyote atakaye kupeleka kwa mungu wa Dagoni tena, Dagoni na yeye watakufa pamoja.
Aha. Amen.
Nasema Dagoni na yeye watakufa pamoja.
Amen.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Kwa hivyo maandiko inasema, angalia tricks za mchawi ni zile zile tu. Wachawi wale wako saa hii na wale wako kwa Biblia ni the same. Hakuna tofauti. Maandiko inasema wakachukua kitu kutoka kwa Waisraeli wakakileta kwa mungu wao Dagoni. Aha, endelea tusikie.
Kesho yake asubuhi
Na wakaiwacha, wakaweka sanduku ya agano na wakaweka Dagoni, madhabahu ya Dagoni, na wakaenda nyumbani.
Maandiko inasema kesho yake asubuhi wakaja kuangalia kama the outer versus outer zilipigana, kama madhabahu na madhabahu zilipambana. Hebu tusikie vile zilifanya.
Watu wa mji wa Ashdodi walipoamka waliona sanamu ya Dagoni imeanguka kifundifundi.
Aha. Aha. Sikia, sikia. Madhabahu hii, unajua walileta madhabahu ya Waisraeli hapa na madhabahu ya Dagoni hapa. Usiku walipokuwa wanalala, madhabahu ya Mungu yakatoka yakakanyanga Dagoni, ikaiweka chini na ikarudi tena kwa mahali pake.
Aha.
Nataka uone madhabahu. Mimi najua ninasaidia mtu hapa.
Aha.
Ninajua nasaidia mtu hapa.
Aha.
Hawakuweko kama binadamu, Wafilisti hawakuweko na wala Waisraeli hawakuweko, ni madhabahu ziliwachwa sipambane zenyewe na wakaenda kulala.
Aha. Aha. Aha.
Maandiko inasema asubuhi walipokuja wakakuta madhabahu ya Waisraeli ilibonda bonda Dagoni na ikarudi tena ikakaa mahali pake.
Yes. Aha. Yes. Aha.
Ninakuombea utembee na madhabahu.
Aha.
Tembea na madhabahu mama, tembea na madhabahu mzee.
Yes.
Ni vile sielewi ninaongea na nani hapa.
Aha. Na mimi hapa.
Una uwezo wa kuinua madhabahu.
Aha.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Haleluya.
Hebu sikia, wakiendelea wakafikiria ya kwamba ni kama upepo ilikuja ikamwangusha. For the first time hawakuamini, walifikiria ni kama ilianguka peke yake. Hebu soma usikie.
Waliona sanamu ya Dagoni imeanguka kifundifundi mbele ya sanduku la Mungu.
Aha. Aha. Aha.
Wakaisimamisha tena sanamu ya Dagoni
Wakachukua magamu, wakachukua wakaitengeneza tena na wakaisimamisha tena
na kuiweka tena mahali pake.
na wakairudisha tena ipambane na madhabahu ya wana wa Israeli.
Lakini kesho yake,
Na wakaenda kulala na wakakuja kesho.
aha,
Kile waliona kesho yake hawajawahi ona tena.
aha, lakini kesho yake asubuhi walipoamka waliona kuwa sanamu ya Dagoni imeanguka kifundifundi mbele ya sanduku la Mwenyezi Mungu.
Hebu soma usikie. Aha. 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 Endelea.
Kichwa, miguu na mikono ya miguu na mikono ya sanamu hiyo vyote vilikuwa vimekatika katika.
Aha. Aha. Endelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hey, pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Maandiko inasema kesho yake walipoiweka hapo tena, sanduku la agano, madhabahu ya wana wa Israeli iliinuka tena, na raundi hii ikaimake sure ya kwamba imeipiga kiasi ya kwamba iwezi ikarudishwa tena. Amen.
Amen.
Iliipiga, it was outer versus outer. Hakuna mtu na hakuna maombi. No, hakuna mtu ako hapo na hakuna prayer na hakuna nyimbo.
Amen.
Madhabahu na madhabahu. Maandiko inasema madhabahu, sanduku la agano ilivunja vunja Mungu wa Dagoni. Yani ukisoma hiyo scripture hapo utashangaa. Biblia inasema ya kwamba ile vita ilikuwa hapo mpaka waleo waliachana na hiyo nyumba na ingi yangu ina mtu. Kaula wa madhabahu ni muthenosi. One nyumba ilikawa ni mundu ono mundi waliwachana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mtu hapo, ni madhabahu versus madhabahu. Kile ambacho kina unahisi uchungu ukitoa hapa, kuna mahali kitakupigania kwa anga.
Amen.
Nasema kuna mahali kitakupigania kwa anga.
Hallelujah.
5,000 ukiweka kwa madhabahu, kuna mahali zitapigana kwa anga.
Amen.
20,000 ukiweka kwa madhabahu, kuna mahali zitapigana kwa anga.
Hallelujah.
Hakuna kutajirisha Mungu, tunamtajirisha Mungu hapa. God is everything. He has everything.
Amen. Aha.
Even us we belong to him. Lakini kile tunatoa cha uchungu kuweka kwa madhabahu, wakati watachukua nguo yetu, hiyo ndio watakuwa wamechukua, wakipeleka kwa madagoni, kwa madhabahu zao, kuna nguvu zitatoka ziangamize madhabahu yao.
Hallelujah. Aha. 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 Hallelujah. Amen.
Ni vile sielewi ninaongea na nani katika madhabahu, lakini natangazia mtu katika hii kanisa, mtu ambaye anasikia Mungu anaongea na yeye ya kwamba masaa imefika na wakati umefika Tutakapoanza kuinua madhabahu na kumtolea Mungu dhabihu za uchungu, wakati ambao atakaojaribu kukuinukia, natangaza ya kwamba madhabahu yako itatoka ipambane na madhabahu zao.
Na Israeli. Aha. Aha.
It is about altar versus altar. Altar fighting an altar. Am I communicating to somebody here? I decree as a man of God ya kwamba kama ujumbe huu umeupokea, hautawahi shindwa na mchawi tena.
Yes. Amen.
Hawatawahi weka magonjwa kwako tena. Hawatawahi tuma laana kwako tena. Mashaitani yao watakapojaribu kutuma kwako, madhabahu ambao umeinua siku ya leo itapambana na madhabahu zao. Natangaza ya kwamba kuanzia siku ya leo, wachawi watatoroka biashara yako, waganga watatoroka biashara yako. Watakapokubeba, wachukue jina lako wapeleke kwa mganga, watakuona umetokea na madhabahu, utawashambulia na madhabahu. Kama unaamini sema yes. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.